Hello, inakuwaje mwana SNS popote pale ulipo, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na Black Kopa. Ni mtoto wa Khadija Kopa, kaka yake Zuchu. Nilizungumza naye muda mrefu kidogo uliopita. Kipindi hicho alikuwa anafanya tu cover na nini, akaniambia kwamba yuko studio na rekodi na anatarajia kuachia EP, na ndivyo hivyo, EP tayari imeshatoka, inaitwa Reborn in 666.
666. Yeah.
Okay, maana yake nini?
Ilikuwa tu nilibuni tu tarehe ambazo mtu atazishika kirahisi. Tarehe 6
Okay, hazina uhusiano na kuzaliwa kwako?
hapa, tarehe 6 mwezi wa 6 saa 12 ya jioni ndio ilikuwa party, ndio ilikuwa kuna party yako ya uzinduzi.
Okay, ndo maana yake.
Ila kuna changamoto zikatokea, tukaja kuzindua tarehe 23 juzi.
Oh, okay. Ina nyimbo 4 na moja ambao ni kama mapiano na nini zile kwaito fulani hivi mixer, uko na mama na reggaeton vile vile.
4. Kuna reggaeton, na kuna Baibuda mle.
Oh yeah, sure. Kuna ngoma umeimba ki Spanish mle, not a virus.
Not a virus.
Mzee vipi hebu tuambie, maana umeimba kama umezaliwa huko huko.
Kuna mimi lugha hata sijui. Kuna siku Zuchu nakumbuka aliniposti kwa birthday.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo watu wengi walini DM. Kuna jamaa pia naye anapenda sana anachokifanya, ndio na yuko huko yuko Spain. Akaniambia, mimi napenda sana unavyofanya, the way unavyoongea, unajiamini, sijui nini. Kwa hiyo tukawa marafiki.
Okay.
Akaniambia mimi naimba. Nikamwambia basi hebu nisikize nyimbo zako. Akanisikiza, anaimba Kispanyola kitupu wakati Mswahili. Nikasema, mbona nyimbo zinaonekana pia nzuri?
Yeah.
Nikavutiwa, nikamwambia basi na mimi naomba unitengenezee wimbo aina hii, lakini uweke na Kiswahili tuchanganye, ili kwa sababu wabongo unajua ukijifanya Mspanyola mtupu atakuchukia, na mimi naanza. Si unajua ile anajifanya bwana mzungu.
Okay.
Kwa hiyo kama nichanganyie vitu basi tukashirikiana pale ndo tukatengeneza ile pale. Wimbo unaitwa Not Fast, maana yake usiende yani.
Maana yake usiende. Mzee umeua sana mle ndani, au sio?
Nashukuru.
Baadaye najua lazima utupe ladha ya hizo. Kuna Rukaia, kuna Busu.
Kuna na hiyo Not Fast, na Swahili Party ambayo nimefanya na mama ya mapiano.
Okay. Okay, sawa sawa. Well, ni wimbo gani ambao ulianza kurekodi?
Nimeanza na mapiano Swahili Party.
Aha. Naona nyimbo nyingi ametayarisha producer mmoja.
Ni mmoja.
Na hata hiyo ya mapiano.
Ndio ni mmoja.
Nani?
Inaitwa KZoo, KZoo the Finest. Alishafanya nyimbo nyingi tu na kina Bright, na nifanya na farijika na nyingine nyingi tu.
Okay. I see. Nimesikiliza EP kali sana mzee.
Nashukuru sana.
Nadhani kwa wale ambao labda wana doubts, unajua problem inaweza ikawa ni kwamba watu wanahisi kwa sababu ni mtoto wa Khadija Kopa naye anataka kuimba, ni kakake Zuchu naye anataka kuimba, kumbe mzee talent ipo kabisa.
Ipo nakumbuka si niliwaambia kwamba mimi sifanyi kwa sababu eti mtoto wa star. Nafanya kwa sababu naweza, na sisi wenyewe tuna vipaji.
Yeah.
Na kuna mambo mazuri tu mbele. Ili tunaanza, kazi zipo nyingi, kuna nyimbo za Kispanyola, kuna nyimbo za Kikongo, Norwegian, kwa sababu na kakaangu upande wa babangu yuko Norway naye anafanya muziki pia. Tunashirikiana naye pia, kuna nyimbo mbele huko tutakuja kunini kuja kuzitambulisha.
Okay. Zuchu ana mchango wote katika EP hii?
Anao mchango, anisaidia.
Kafanya nini?
Sitaki kusema kwa sababu vitu hivyo na kwa person, lakini anasaidia. Unajua mchango, watu wengine wanaona mchango ni hela tu labda. Sawa, lakini sio hela kila kitu. Kuna watu hawana hela lakini hawafanyi vitu vya maana, hawapati mawazo mazuri.
Kweli.
Mtu atakusaidia mawazo, fanya hivi, fanya hivi. Pia ni mchango, lakini anisaidia.
Aha. Na kwa nini yeye hayumo kwenye hata kisauti cha back vocal hamna, au kwa sababu yuko kwenye management na process ni ndefu?
Management nini, afu pia bado mapema. Kwa baadaye tutaangalia mambo yatavyokuwa. Nadhani tutafanya kwa sababu siku za mbele hizo, miaka inayokuja huko utakuwa na mimi nishakuwa niko vizuri, tutakaa kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Lakini naona jinsi ambavyo nikipita kwenye page, jinsi ambavyo kaka mtu anavyomsupport mdogo wake.
Ndio, yani hiyo siwezi kuondokana nalo, hata kama nitakuwa na uongozi itabidi unisamee tu. Ni post hata kwa muda, baadaye nitadelete kama labda watanipangia kama nini, lakini lazima nifanye hivyo kwa sababu sina, yani na lazima nifanye hivyo, nasikia raha sana kwamba ni msupport, nataka afike mbali, tutafika mbali kwa pamoja, njia yetu ni moja.
Yeah. Oh yeah, kumsupport mdogo wako. Na so far kweli amefika mbali sana. Ukimwangalia naye mwenyewe Anatarajia kuachia double release tarehe 1 au vipi?
Nimeona ile.
Umeishare pia kuandaa mashabiki.
Ndio. Na Jaro naipenda sana Jaro.
Ile ile aliperform kwenye YouTube Nigeria, bonge la ngoma, au sio? Well, tutaongea hiyo part pia ya familia baadaye, lakini sasa hivi tukae kwenye hii hapa. Nina hamu sana unipe verse ya pili ya Not There, Not a Bias.
Not a vice.
Hebu nipe mzee.
Inasema nikuite Zuchu sukari ya watu, ya watu mistojali, usinune baby darling, oh my sugar sukari, mami déjame amarte, todo el tiempo quiero tenerte, mami dejes voy a darte todo lo que tengo, todo, todo lo que tengo, todo lo que puedo, todo, todo lo que tunajua tena.
Lugha za watu hizo naelewa.
Todo lo que tengo, todo lo que quiero, no tienes que preguntar nada. Para mí abre la puerta, si no me quieres, te juro que duele, yeah. Te casarías conmigo, te casarías conmigo. Will you marry me? Will you stay with me? Yani chani galagada chali, wantazama muziko zilali. No me dejes, no me dejes, no te vayas, no te vayas. Te casarías conmigo, te casarías conmigo. Will you marry me? Will you stay with me? Yeah. No me dejes así, no te vayas, baby. Hace frío sin ti. No te vayas, no te vayas. No me dejes así, no te vayas, baby. Hace frío sin ti. No te vayas, no te vayas.
Hatari sana. Napenda pia Rukaia. Rukaia hii ni true story au ni katika utunzi?
Hapana, ni idea tu hiyo hapo. Mimi sipendagi sana kuongea mambo yangu mwenyewe tu ya kiukweli, ni real, lakini ni idea.
Okay. Yeah.
Baadaye kuna ikitokezea kweli kama kuna kitu kime nini naweza nikatengeneza pia.
Okay. Yenyewe inaendaje kidogo tu?
Ya Rukaya. Ana rangi chotara, imara kila idara, kwa kitanda kinara, mwari siogogoe, misifa na mwaka hela, na matajiri wa kihaya, mamangu anasema niwachie vigogoe. Kwake bahati nimebahatika mimi, kanasa kwa urimbo nimenasika mimi, Kigoma mwisho wa reli treni imefika mimi, wengine naogopa tajazurika mimi, Rukaya vitu kama hivyo.
Yeah. Nimetaka uimbe kwa sababu ili watu wajue kwamba huyu jamaa Black Kopa ni talented kweli kweli, na watu wawe tayari kupata kipaji kingine kutoka kwa familia ya Khadija Kopa.
Ndio.
Noma kweli kweli. Hivi mkikutanaga nyinyi si waga mnashindana mavokali tu?
Hapana. Kwa sababu kila mtu kishajaliwa sauti nayo, tukikutana napiga story nyingine za mambo ya maendeleo tu ya maisha nini.
Eh? Okay.
Afu ile tena tukutana tuanze kuimba imba, mambo ya kizamani. Tuwaimbie watu kama nyinyi mnatuhoji, tunaimba kisha tena mtu huko huko tuko wenyewe kwa wenyewe tunajuana, kila mtu anaweza, basi haina haja ya kusema tena tu nini.
Okay. Yule kakaako mkubwa ambaye yuko Zanzibar bado, ye haimbi kabisa.
Alikuwa anaimba lakini sasa hivi haimbi, kapumzika, anafanya matangazo ya biashara, kuna watu wa kaswida kaswida hizo na rekodi Bongo Flava pia.
Okay. Mtu wa sauti, voice over. Okay. Studio sio?
Yuko na studio nzuri tu. Anafanya mata vipindi hivyo basi. Naona kwa sababu unajua sana Unguja kidogo hailipi. Kwa hiyo naona yeye hakuona, acha nitulie nifanye vitu vingine.
Yeah.
Sababu alishachia wimbo ukafanya vizuri tu kule Unguja, unaitwa Sister Duo, ambao na mimi mwenyewe nitarudia baadaye. Ni mzuri tu.
Unaendaje?
Wanasema nakupenda Sister Du, wewe sijui nini nini.
Oh, yeah. Ulifanya vizuri huko.
Zamani mpaka huko ulivuka na watu, kuna watu wakapigia mpaka show kwa sababu walikuwa hawamjui mwenyewe, wakajifanya ndo wao, wakaenda kupiga show mikoani huko.
Okay.
Kumbe mwenyewe yupo Zanzibar bwana.
Okay. Na bendi yako na mama yako, kwa sababu mnafanyaga pamoja, inaendelea vile vile?
Bendi ipo na vyombo vipo.
Okay.
Mimi mwenyewe pale ni kama katibu, licha kuwa nafanya mambo yangu pia lazima nisimamie, kwa sababu unajua mama ni mange sema mtoto wa kike ndio nakosea, ni mwanamke.
Yeah.
Kwa hiyo kusimamia vitu vyote aseme tena nini yeye inakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi kama vijana tupo, watoto wake tuna nguvu, lazima tusiwe tunasimamia kwamba kuna hivi kuna hivi ili vyombo viwe kwenye usalama mzuri, kuhakikisha na bendi yetu haitovunjika.
Mimi sitaweza kukubali bendi yangu ivunjike.
Okay.
Yani piga huo kwa sababu jina nimelitoa mimi, logo nilichonga mimi, kila kitu.
Wakumbushe inaitwaje? Bendi Ogopa Kopa.
Bendi inaitwa Ogopa Kopa. Ili ilikuwa ni jina langu zamani ambao ndo kama sio Black Kopa ndo nilikuwa nitumia Ogopa Kopa.
Okay.
Lakini tukakaa kikao nikasema ili jina mimi naitunuku bendi yangu, mimi huku nitatumia sababu nilikuwa na majina mawili. Kwa hiyo nikaacha bendi yangu.
Okay. Na mna tarajia kuanza lini kupiga sehemu au kitu kama hicho?
Ipo inapiga yani, kwa sababu sasa hivi tumekuwa kidogo taarabu kidogo imekuwa show zimekuwa ngumu, kwa hiyo sana sana Malkia akikodiwa yule mtu ambaye wanaelewana kwamba nataka bendi ya live, kwa hiyo itakuwa bendi yake ndio inatumika, sio kwamba tena waanze kukodi vyombo sijui.
Mnapiga wapi? Yeah. Yeah.
Kwa na sisi timu tunakuwa tupo, haya fanyeni hivi twende iende live. Mtu kama kuna kutumia CD atumia CD na kuwepo, lakini baadaye tukiona mambo yamekaa sawa, basi tutatafuta sehemu zetu ambazo itakuwa inapiga kila muda fulani hapo, kila kitu kitakuwa poa.
Na wewe kwenye bendi unaimba back ama kuna nyimbo zako pia una perform?
Nilikuwa naanza kwangu mwenyewe pale.
Ah.
Niliachia wimbo unaitwa Full Kuenjoy zamani.
Okay.
Alinitengenezea mtunzi Emedi Omari ambaye kashatengeneza nyimbo nyingi tu kina Mama Nipe Razi za kina Isha, ndio alinitengenezea wimbo, na wimbo mwingine ulikuwa unaitwa Nimepata Mwenye Maslahi, kanitengenezea Captain Temba, na nikafanya nyimbo za marehemu kakaangu nikazirudia, Nifagilieni, kuna Nanadekezwa, Nilikuwa na nyimbo za marehemu ndio nilikuwa nazimbaga sana, nyinginezo nyinginezo hizo kwenye show.
Kuna wimbo wa marehemu kakako Omari, sio?
Ndio.
Ambao Zuchu anaupenda sana, Diamond pia anaupenda sana.
Upi huo?
Unaitwaje ule?
Sikumbuki.
Mara nyingi sana Zuchu amewahi kupost na Diamond vile vile akiuimba.
Si itakuwa kama sio ni pepe na dekezwa, ni hizo hizo. Ni pepe.
Ni Pepe unaendaje?
Ni pepe naza mpenzi wangu, ni pepe, nione raha, nilale. Usijale, nipoke, penzi liwe pale pale.
Na ule mwingine anadekezwa?
Wengi wana ulizana kwa nini nadekezwa, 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 nadekezwa. Sababu kanu napanda juu tena.
Omari alikuwa fundi kweli kweli.
Alikuwa mkali sana na Mungu amrehemu. Mimi mwenyewe kifo chake kilinisikitisha sana sana, kwa sababu alikuwa mtu mmoja na roho nzuri mno.
Yeah.
Mimi ndio nilikuwa nimekaa naye sana kuliko wadogo zake wote, kwa sababu kuna vitu kibao alikuwa ananifunza.
Yeah.
Nimejifunza vitu vingi, kuishi na watu vizuri, alikuwa anaishi na watu vizuri. Na hiyo pia kutokana na mama yetu alivyotulea, tulikuwa tunaishi hivyo, sababu mama yetu tulikuwa tunamuona star lakini anadharau watu, kwa hiyo tulikuwa tunajifunza kitu.
Yeah.
Nisikitika sana, lakini ndio hivyo. Mungu unapanga yetu na sisi na Mungu anapanga kwake, na sisi lazima tuende njia hiyo hiyo pia. Kwa hiyo hatuwezi kulalama sana tukambebesha lama Mwenyezi Mungu.
Yeah. Ni kweli. Wimbo gani wa mama ambao ni your favorite unaupenda sana na umeushika yani kinoma?
Napenda naupenda sana mama mkubwa.
Aha.
Mama mkubwa naupenda.
Anaendaje huo?
Au Igi Linawasha pia.
Aha.
Sijui inaanzaje ile nyimbo. Maneno mengi umaliza vitendo, wahenga walituambia na nini nini na kufata mkumbo, hivyo ndo yani ndo nyie unatunza vya samani papara sijui wakati kwako sijui una kabati, yani una maneno fulani ambayo tusiendekeze vitu vya kijinga. Unatunza kabati wewe kwako nyewe nguo na ikajua begi, ushaona, na kwa sio vitu vizuri. Ninapenda ule sana wewe wimbo.
Okay. Babako wewe ni Ali, ni nani?
Sio Ali, mimi naitwa Kibwana baba yangu.
Kibwana. Kuna picha ulipost huko na Ali ukaandika kuna Ali Star nini, kwa nini ulimuita hivyo?
Baba Alistar kwa sababu ya Toti pale tu. Mimi toka tulikuwa wadogo sisi tulikuwa tunaenda pale TOT, na yeye ndo alikuwa wanangu wananiita kwa sababu na ile baba kama ni kumheshimu, kuona kwamba anaweza kunizaa kwa sababu ana watoto rafiki, watoto wake ni rafiki zangu na mimi pia, na wao wanafanya sanaa pia.
Oh, okay. Kumbe. Yeah.
Kwa hiyo unakuta wako hapa hapa.
Wako hapa ama wako Zanzibar? Okay.
Tunawasiliana nao. Kuna Emedi nani sijui Alistar yule ndo kwa hiyo namuitaga baba vina. Ile siku tulikuwa kwenye tamasha pale Mlimani City, ndo tuka Piga picha ile.
Yeah.
Ni mwenyewe ananikubali vibaya. Ananikubali, namshukuru Mungu.
Fundi anakubali fundi kwa sababu kashajiridhisha kwamba mikoba ya mama unayo vizuri sana. Umekuwa ukimsupport sana mama kwenye, unaona, kwenye shughuli zake za sanaa, na mara nyingi akiwa ana perform wewe lazima uwepo.
Sio sana kwa sasa hivi kipindi hiki nakuwa namwachaga na naangalia show.
Sio lazima.
Unajua kuna show zamani unajua kwamba hii ni Kenya itakuwa na faida. Nitakutana na watu pale, anasema huyu ni mwanangu. Ah, okay, basi tufanye hivi, tufanye hivi. Basi ndio nakuwa naangalia. Lakini sio kila show kwa sababu yeye anakuwa sometimes kwenye maharusi. Sasa harusi mimi siwezi kwenda tena kila muda tena, wewe upo nyuma, inaonekana kama bata na watoto wake.
Yeah. Oh, yeah.
Naenda kwenye hizo safari za maana.
Okay. Unamwachia space kidogo na kwa hiyo zaidi yako ana management yake pia, kuna watu wanamsaidia upande wake.
Ndio.
Okay.
Wapo, kuna mjukuu wake yupo mtoto wa marehemu Omari, naye anakuwa anamsaidia tufanye hivi tufanye hivi, wa kike.
Mtoto wa nani? Ah, wa kike wa kiume? Okay.
Na yeye pia ana kipaji cha kuimba lakini haimbi.
Hataki tu.
Hataki tu kwa sababu sio kila mtu anaimba.
Ana umri gani yeye sasa hivi?
Sasa hivi ana miaka kama 18 hivi kama hivi, 19.
Naona hata hamposti sana, hatumjui yani kisura.
Hapendi kujigusa, mtu wa social sana media, ila ana page zake Instagram nini.
Ah, okay.
Anafanya biashara zake nyingine tu nini.
Ah, kumbe wajukuu pia wamo wameshaanza kuonesha. Na huyo ndio mjukuu mkubwa.
Naona ndo mkubwa na ana kipaji cha kuimba kwa sababu tushamsikia. Lakini mwenyewe tu akasema mimi sitaki kuimba nini. Kwa hiyo tukawa sio mbaya. Sio kila mtu lazima aimbe. Alafu sisi hatulazimishwi. Unaweza ukaimba kama sisi mama hatukutulazimisha. Sisi mwenyewe kwamba nataka kuimba ndo unaweza kuimba. Lakini ukiamua kufanya jambo jingine lolote unafanya tu. Na mimi ninajifunza kitu nikiwa hata na mtoto wangu nitamruhusu akimwona anataka kuimba. Kwa kikubwa nitamweka kwenye njia ili muziki wake uwe biashara, umsaidie. Maana muziki huo ukiutumia vibaya, ustaa sijui nini, utakuletea maradhi, mavitu kibao, mapombe, utakimbilia kwenye maunga. Kwa hiyo nitamwelekeza kama sisi tuliishi hivi, kama sisi tulivyoambiwa na kina mama zetu. Walituambia muziki una mabalaa, watu wa aina hii waepuke. Kwa hiyo tumejifunza na sisi mpaka leo tuko hapa. Na sisi tutawanini watoto wetu.
Oh, okay. So watu wanasubiria video, kuna video yoyote katika hizi nyimbo nne inakuja ama ndo?
Kusema kweli sasa hivi hatujashoot, lakini tutaanza kushoot hapo sio muda mrefu.
Aha.
Baada ya kumaliza kuna vitu tushaanza kuvianza lakini ndio siwezi kuongelea tu, lakini tukimaliza hapa wiki hii media tour tutaanza kuingia location.
Okay. Na ipi ambayo unadhani utaanza nayo?
Ama piano ya Swahili Party na mama ili kwanza, kwa sababu mama unajua na mambo mengi sana, mara kupiga simu kasafiri sijui wapi, kwa hiyo subiri ni mwanze, afu zilobaki peke yangu mimi nitaplay mwenyewe.
Oh yeah.
Afu ile haina purukushani nyingi sababu tutapiga Uswahilini tu, party ya Uswahilini.
Na oh yeah. Na katika hizi nne ipi ambayo unaichukulia kama official single, kama ni kutoa EP, unajua kuna single moja labda iende radio.
Mimi nitazipeleka zote. Zote zitaenda, lakini ninayoipenda sana ni ya mapiano na mama. Ya pili Not Virus, Rukaya na Kujabusu.
Aha. Aha. Not Verse inahitaji video hiyo, na nadhani uwekeze kwa sababu ina kitu.
Lazima tushuti na mwanamke mrembo. Tulikuwa na kuna dada wa kizungu ambaye tutashuti naye, Mungu atatujalia. Na hizi tarehe za mbele atakuwa kishafika, kwa sababu niliwasiliana naye, alipenda kile kitu nilichokifanya, ni huko kwa mtu wa Spain naye.
Aha. Anaelewa ulichoimba.
Leo akasema umewezaje kuimba? Kwa nikamwambia hapana, kuna watu walinisaidia. Kwa hiyo akasema safi sana ise, nitawatumia rafiki zangu sana master star huku wa kuposti. Kwa hiyo nadhani hata kile kitu kitakuwa poa kwenye upande ule.
Ichukulie serious ile kweli, kwa sababu ina kitu na umeua sana.
Na ziko nyingi tu. Kuna wimbo wangu unaitwa Hold You.
Za aina hiyo pia.
Hata wakiiba jina kwa sababu Hold sio halina mwenyewe.
Yeah. Na wenyewe umepiga Kispaniola.
Mzuri sana. Espanyola.
Usha rekodi?
Sijarekodi. Nitakuonyesheni kidogo tu.
Hapo tupe.
Every time I think about you, girl, you're my only one and I love you, girl. Para siempre quiero tenerte. Napenda unavyo dance, baby, got you. Y tú eres mía. Ah, mi fantasía. Ah, you're my sunshine, you're my sunshine. You're my moonlight, you're my moonlight. Te cuidaré, mamita, mi señorita. No te abandonaré, siempre te cuidaré, oh baby. Lo recuerdo en la primera vez cuando te vi en Afroli. Vitu kama hivyo.
Mzee una hasira. Au jamaa atapindua meza very soon. Very good. Una mawe ndugu yangu.
Hizo sitaki kuzitumia sasa hivi, tutaziweka mbele kidogo kwa sababu zimekaa kimataifa, kwa sababu ukianza hivi inakuwa sio nzuri.
Yeah. Hizo silaha hizo.
Acha tuanze na hizi kwanza.
Mdogo mdogo sio?
Sio muda mrefu mbele tutaziacha.
Aha.
Yeah.
Ukianza unasema zile big guns, ukianza kuzitoa zitakuwa balaa. Okay, tuongee vitu personal kidogo. So juzi, tuseme kama miezi 4 5 iliyopita, kulikuwa kuna story nyingi sana kwamba familia ya kina Diamond imekwenda kutoa posa kwenye familia yenu kumuoa Zuchu na hizo story kama hizo. Najua ni swali gumu kidogo na utajiumauma, lakini niambie kitu kama hicho kilikuwepo kweli?
Hapana. Haijafika kwa sababu si hatujaambiwa, lazima mimi niambiwe. Kwa mama yake ndio mtu wa kupewa taarifa, sisi tunakuwa tunashirikishwa tu kama family, lakini hakuna hicho kitu.
Okay.
Mimi nahisi mitandao tu bwana. Unajua tena kwa sababu bosi wake mwanaume nini video na nini watu wanaona kama sijui kuna kitu gani. Mimi nasikiaga vitu vingi naona naona habari nyingi hata hapa SNS mimi nimesubscribe cause nikipanda naona nasema kwa hiyo sijui maneno tu, lakini mimi sijasikia kitu chochote.
Unaziona, unaona hizo hiyo. Okay. Lakini sisi tunaona iko wazi kwamba big wanamuita big ni shemeji yako.
Big. Hapana, siwezi kulipitisha hilo. Mimi kwa uchunguzi, kwa sababu mimi mwenyewe mchunguzaji mkubwa, lakini kwa uchunguzi kuona sidhani, kazi tu bwana zile pale. Diamond unajua Mnyamwezi anajiachia nini? Mara nini sometimes anafanya vile vita front and front, wafanye mambo yao waende mjini tu nini. Sidhani kama siku za kuona mambo sijui, lakini sidhani.
Hudhani. Lakini ikitokea utakuwa surprised.
Mtu hawezi kumpangia. Sasa kama mimi nimpangie mahusiano sijui dada yangu anasema kuna msemo bahari ya Ilindwi. Wewe ukilinda Coco Beach wenzako wako Bagamoyo wanaogelea. So siwezi kumpangia, ana uhuru kusha kwa mtu mzima, ana maisha yake, ana nyumba nzuri kubwa kama nyumba ya kifalme.
Yeah.
Ana uamuzi wa kusema sijui huyu ndo atakuwa naye yoyote tu, sisi tupo. Ikisha kuwa jambo kama bwana kuna hivi tutapewa taarifa, hamna shida yote.
Okay. Basi tusubiri hiyo. Bwana Black Kopa hapa atakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kutuambia kwamba shughuli kama kweli ipo itakuwa hivi na hivi na hivi, au sio?
Na ndio.
Mimi nasubiri sana siku hiyo, Black Kopa featuring Zuchu. Sijui mavokali yatakuwa hatari mle ndani.
Mungu atasaidia siku za mbele.
Itakuwa noma kweli.
Mungu atasaidia.
Mimi ninachopenda kuhusu na strategy zako ni kwamba hauna haraka.
Sina haraka kwa sababu hata hivyo muziki na ujua muziki kwanza na udai, nataka ujue hilo. Unilipe, tushafanya tutapoteza muda mwingi na sifanyi muziki mademu. Nafanya muziki ili unilipe. Kwa hiyo taratibu taratibu najua hivi. Unajua kuna watu wengine mtu atakulaumu tu, wewe fanya na Zuchu sijui nini nini, anajua anakupa lawama kubwa, anaambia wewe unachokijua.
Yeah.
Mimi najua kila kitu kwamba nianze taratibu. Nataka watu wajue, wanijue kupitia sanaa yangu mimi mwenyewe.
Kwamba unaweza, sio kwamba
Kwanza mimi kwa kakake Zuchu ni bahati kubwa. Ushaona nitafanya muziki mzuri mpaka watu ndio wanikompare wao. Oi bwana jamaa anapiga kama Zuchu mwenyewe, yani yuko vipi? Yani watu wenyewe baadaye mambo sijui kushirikiana, hilo ni kawaida tu kama unavyoshirikisha wasanii wengine.
Yeah.
Lakini siwezi kukimbilia nifanye naye kama hiyo kufanya na mama kumshirikisha kwenye EP. Sikupanga hata kumshirikisha. Ila kuna na mwenyewe nilikuwa sitaki watu waniongezee uzito kwa sababu utaonekana kama umebebwa.
Yeah.
Akaanza kwa sababu ya nini kabebwa na wasanii wakubwa. Nina wasanii wakubwa kibao nao waniheshimu, nimewaomba tufanye kazi wakasema sawa. Wengi ninao mbele huko nitafanya nao, lakini nikasema EP yangu niwe peke yangu. Nikapata watu wazima wengine wakaniambia EP iongeze uzito, mshirikishe mtu yote. Nikawaza nikasubiri nimshirikishe mama yangu. Ndio nikampigisha pale chorus ndio kidogo. Siku za mbele huko tena Mungu akitujalia nitashirikiana na wasanii wengine. Baada ya kuanzisha EP na nyimbo mbili tatu nitaanza nyimbo za kushirikishwa.
Na kimsingi ambacho mimi nimekiona ni kwamba wewe una mwenyewe, hata kama ni album ya nyimbo 15 unaweza ukasimama nayo mwenyewe kwa sababu wewe mwenyewe ni mwimbaji hatari kabisa.
Naweza. Ndio.
Yeah.
Lakini kama kushirikisha watu pia itanogesha kwa sababu haiwezekani nyimbo 10 yote mtu ankusikiza wewe tu kichwa kitamuuma.
Yeah, kweli uko in the future. Yeah. Kweli featuring ni muhimu.
Apate na kitu chengine. Simuona kama kina Diamond walivyotoa hizo 4 sijui nini nyimbo ngapi sijui, lakini kuna wasanii tofauti na kwa uchoki kusikiliza.
Yeah. Okay. Sasa mimi nachokuomba bwana SNS, tafadhali nenda kaisikilize EP ya Triple, inaitwa Born in Triple Reborn in 666.
Reborn in 666. Yeah.
Nimekuwekea link ya EP hii, unakwenda kuisikiliza YouTube. Na I'm telling you jamaa, kwa hivi vionjo ambavyo umesikia hapa ni proper kabisa, amejipanga na ana talent kweli kweli. Au vipi?
Ndio.
Unatuachaje sasa na lile amapiano hujatupa?
Ile pa inaenda Hii pati ya Uswahili ni jasho bila sabuni, wanacheza mpaka chini hata vumbi ya wao ni DJ anawarusha nyumbani, bibi presha, mzuka umeshapandishwa hakuna tawa kushusha, uswazi we utatesa hata bure bila pesa, Mwajuma Fatuma Isha wote watajipitisha, njo tu dance pamoja tujimixi hata mateja, uswazi namba moja njo bila kungoja, ndo mama anakuja cheza hivi usiniguse guse ilo shati, cheza hivi ni, na tupasi.
Okay. Hiyo ndo EP yake bwana Black Kopa. Fanya hivyo tafadhali. Instagram wanakupataje?
Mimi Black Kopa hiyo kila kona, Twitter, Instagram, mitandao yote, Spotify na EP labda niwakumbushe inapatikana dunia nzima.
Black Kopa. Aha. Sio YouTube tu kumbe.
Hadi TikTok kote huko. Unapoingia wanapokuwa wasanii wakubwa kote, ndio sababu tushaamua kufanya kazi.
Yeah.
Sanaa si kazi, ndio. Nimeanza kazi rasmi kwa kisha kila sehemu ambayo inastahili nyimbo zifike na mimi nifike, ili tupate kipato kile kinachostahili ili tuweze kujiendeleza huko mbele.
Okay. So fanya hivyo tafadhali popote pale utakapoweza kusikiliza, kustream EP ya Black Kopa, fanya hivyo kumsupport. Ndio hivyo ameingia mjini na naamini kabisa kwamba baada ya muda mfupi, tuseme labda tumpe mwaka tu, atakuwa mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwa sababu yuko talented na yuko ready kushambulia. Bana Black, asante sana mzee.
Na mimi nashukuru pia.
Au vipi?
Nashukuru sana, Mungu akubariki kakaangu. Naona channel yetu imefika milioni. Siku zile niliona kama tutakaribia, nikawa wakati juzi matimiza nikaona.
Yeah.
Mungu akubariki kwa sababu una roho nzuri sana. Nakumbuka siku za nyuma tuliwasiliana huku nzarau.
Yeah.
Nashukuru Mungu. Mungu ajalie tufikishe hata milioni sijui ngapi huko mbele.
Shukran sana. Au vipi? Shukran sana Black Kopa, na nishukuru wewe pia ambaye umekuwa nasi kwenye interview hii.
Sawa, nashukuru.
Fanya hivyo ambavyo nimekuomba tafadhali. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Kwa heri.